Hii ni sehemu ya tatu, na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo yule kijana Amani alikuwa amekwenda nyumbani kwa mama yake na Dr. Im. Je, nini kilichoweza kuendelea? Basi karibu sana katika hii simulizi, ikiwa huu ni mwendelezo. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kwa kijana Amani kukutana na mama yake Dr. Im, lakini cha ajabu mara moja waliweza kuzoeana na kuelewana kama moto unaowaka na petroli. Amani alikuwa pamoja na kujitahidi sana amliwaze mama Im, lakini pia alijihisi anamjua vizuri mama huyo kabla ya hapo. Kilichompa hisia hizo hakuweza kukifahamu, lakini akilini mwake mbali na hapo alihisi ameshawahi kumwona mama huyo kabla ya hapo. Kwa hiyo wakati wamo ndani ya gari wanaelekea mahabusu kumtembelea Dr. Im, Amani alijaribu kuifanyisha kazi ya ziada akili yake ili akumbuke ni wapi alipokutana na mwanamke huyo, lakini hakufanikiwa. Bali uhakika wa kuwa hiyo sio mara ya kwanza kumuona mama yake na Dr. Im alikuwa nayo. Mwisho aliona sio vibaya kumuuliza. Akamwambia, samahani mama, naomba nikuulize kitu. Niulize tu baba mwanangu. Hivi mama, mimi na wewe hatujawahi kukutana mahali popote pale kabla ya leo? Mama yake Im alinyamaza. Alinamisha sura yake chini kuashiria kwamba na yeye anajaribu kufikiria ni mahali gani ambapo aliwahi kumuona Amani kabla ya hapo. Mwisho aliinua sura yake na kumwangalia Amani akamwambia, samahani sana baba, na mimi pia nahisi kama nakufahamu sana na kabisa sura sio ngeni katika maisha yangu, lakini papo hapo ninashindwa kukumbuka ni wapi tulionana na kabla ya siku ya leo. Labda inawezekana katika mihangaiko yangu ya kikazi, wakati nilipokuwa bado ninafanya kazi katika ofisi ya halmashauri ya jiji, huenda tuliwahi kukutana huko. Amani alitulia kidogo huku akiendesha gari kwa mwendo wa wastani, alafu akasema kwa sauti ya mashaka kidogo, labda. Amani alitoa vitambulisho na vibali vyake vya kwenye ofisi husika, kisha askari mmoja aliitwa akaamriwa kuwachukua Amani na mama Im kuwapeleka chumba fulani. Walipofika hapo walionyeshwa sehemu wakakaa. Muda si mrefu walimwona Daktari Im anakuja akifuatana na askari ambaye alimwachia Dr. Im hapo walipokuwamo wageni wake, yeye akatoweka. Mama na mwana walikumbatiana, machozi yakawatoka. Kisha mama alimshika mabega mwanae, kumkalisha kitako kwa utaratibu, upendo na uangalifu wa hali ya juu. Walipokuwa tayari wote wawili wamekaa huku wanaangaliana, Dr. Im alianza kumpangusa machozi mama yake huku akimsalimu. Mama alitikia kwa sauti ya huzuni na ya unyonge sana. Alafu ndipo Dr. Im alipoanza kusema kwa kujuta kweli kweli, mama, laiti ningekusikiliza kwa maneno yako mama, haya yote yasingenifika. Nimetengwa mama, nimetegewa huu mtego mama, na mtu nisiyemjua, na wala sina kosa ninalolikumbuka ya kwamba labda nimemtendea mtu yeyote yule. Mama yake alibaki kusita sita tu huku akitikisa kichwa chake kwa masikitiko. Amani aliingilia kati na akasema, usiwe na wasiwasi wala shaka yoyote mama. Dr. Im anatoka tu, mwanao anatoka. Maadamu yeye hahusiki katika suala hili la marehemu Mwanamtama, basi tuna hakika atakuwa huru kabisa. Amina baba, amina. Mama yake na Dr. Im alitikia kwa sauti ya chini. Baada ya hapo, Dr. Im alianza kumpa matumaini mama yake. Alijikaza kisha akamwambia, mama, umesikia maneno ya kaka Amani mama. Kwa hiyo usitilie shaka mama, mambo yote yatakuwa mazuri tu. Punguza kuwaza sana mama yangu. Ni Tajaribu mwanangu. Pia umefanya uamuzi mzuri mama kwa kutokuja mahakamani. Tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo mama. Tutakuwa tunaonana hapa hapa mahabusu mpaka hapo kesi itakapokwisha. Amani baada ya kuhakikisha kwamba Dr. Im na mama yake wamekwisha kuongea vya kutosha na muda walioruhusiwa kukutana umekaribia kwisha, alimwambia mama ambaye kwa wakati huo alionekana kuwa na huzuni nyingi kuliko alizokuwa nazo mwenyewe Dr. Im. Mama, usiwe na wasiwasi. Mambo yote yatakwenda sawa. Tumwache Dr. Im mwanao apumzike na wewe nikupeleke ukapumzike nyumbani. Shida yoyote ile unayoiona ungependa uijadili na Dr. Im kwa wakati wowote ule, nipo mimi. Tafadhali nakuomba mama, usisite kunieleza chochote cha undani wako. Waswahili wanasema ukitaka kucheua nyongo ambacho ungetaka kumweleza Dr. Im, basi niambie mimi na usihofu. Sasa mie ndiye mbadala wa Dr. Im, au mimi nifanye kuwa Dr. Im mpaka hapo Dr. Im mwenyewe atakapotoka. Umenisikia mama? Ndio, nimekusikia mwanangu, asante. Naelewa uko karibu sana Dr. Im na mmekuwa pamoja maisha yake yote. Umemzoea? Umezoea kuzungumza raha na shida zako na mwanao wa kiume Dr. Im. Kwa hiyo mama, naomba tafadhali nafasi hiyo ya Dr. Im kwa hivi sasa unipatie mimi mama. Nione mimi kama mwanao Dr. Im. Na mimi ninaahidi mbele yake mwenyewe Dr. Im kwamba kuanzia sasa utakuwa kama mamangu mzazi. Dr. Im kwa kufikiri yote aliyozungumza Amani, alimkaribia na akamkumbatia huku akisema, da kaka Amani, sijui nikushukuru vipi, sijui pasipo wewe ningelikabili vipi hili janga lililonifika. Asante sana kaka, asante sana. Ni Mungu pekee atakayelipa fadhila na hisani unazonitendea. Dr. Im alimpiga piga begani Amani. Amani akamwambia, wa kumshukuru Mwenyezi Mungu wa kukutonesha sisi Bwana Im. Wewe pia unayo mengi uliokwisha nifadhili mimi na familia yangu. Licha ya kuwa umchumba wa mdogo wangu Zainabu, sawa, lakini kilichobaki mimi naomba tuombeane uzima na umri tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwani bahari kuu ndizo zivukwazo, na haya mimi naamini yatakuisha tu. Amani aliendelea kumkumbatia Dr. Im mabega yake kwa mkono wake wa kushoto, akanyosha mkono wake wa kulia akamkumbatia mama mabega yake yote mawili. Kisha ghafla akamwachia Dr. Im, lakini akawa bado amemkumbatia mama Im. Sasa Dr. Im, sisi tuache twende zetu, maana nina miadi na Fatma kwamba atakapotoka mazikoni tu aje nyumbani kunipasha habari za huko. Kwa hiyo ningependa atakapokuja anikute nipate maelekezo ya awali kuhusu marehemu Mwanamtama. Naam, ilikuwa tayari imekwisha pita saa 1 jioni, lakini Amani hakuna dalili yoyote ya Fatuma kufika nyumbani kwao. Alijaribu kumpigia simu yake kiganjani, nayo akaikuta imeshafungwa. Kutokana na hamu kubwa aliyokuwa nayo kutaka kujua habari za mazikoni, alijihisi kuchanganyikiwa Amani. Mwishowe aliamua aende yeye huko huko nyumbani kwa kina Fatuma, sababu yeye Amani si mgeni nyumbani huko, kwa vile ni mchumba wa Fatuma anayejulikana rasmi. Mambo yote ya posa yalikwisha fanyika na maada yote yalikwisha tolewa. Kilichobaki kati yao kilikuwa ni ndoa tu. Kwa hiyo kijana Amani aliaga wazee wake, akachukua gari la Dr. Im na kutoka kuelekea Kijitonyama kwa kina Fatuma. Wakati anaendesha gari mbele ya nyumba ya kina Fatuma, kabla hata hajaendea mlango wa mbele kubisha hodi, kwa mbali kidogo aliweza kumwona mtu kama Fatuma anaelekea nyumbani hapo. Alipoangalia vizuri aligundua ni kweli alikuwa ni yeye Fatuma, tena akiwa ameongozana na wasichana wengine.
Alitoka nje ya gari, akafunga mlango wa dereva, akasimama na kuegemea mlango huo kwa mgongo, huku kafumba mikono yake mbele ya kifua chake na kuangalia upande anakotokea Fatuma na wenzake. Wasichana wote walipofika karibu na palipoegeshwa gari na kumtambua Amani, walisalimia kisha wote wakatoweka isipokuwa Fatuma ambaye alimkaribisha ingie ndani. Baada ya kusalimiana na mwenyeji wa hapo, alibaki na Fatuma tu sebleni. Wengine waliendelea na shughuli zao. Fatuma. Vipi? Nilikuwa na wasiwasi. Kama ulivyoniona. Ndio kwanza naingia kutoka huko msibani. Nilijaribu kukupigia simu lakini nawe ulikuwa umeifunga, ulikuwa upatikani. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa kuwasiliana na wewe. Ni kweli nimeifunga na wala sikuenda nayo huko mazikoni. Hizi simu za viganjani kwenye shughuli zinazohusika mkusanyiko wa watu zinaudhi bwana. Zinaleta makaraa kweli kweli. Kwa hiyo nikaamua kuizima na kuiacha. Sawa. Haya, tuache haya ya simu. Nieleze habari za msibani za marehemu. Kwanza kabisa umefanya vizuri kuja wewe mwenyewe hapa nyumbani. Kwani licha ya kuwa tayari umekwisha ingia usiku. Kwa hiyo nisingeruhusiwa na baba kutoka. Lakini pia nisingependa kukueleza habari nilizozipata kuhusu marehemu Mwanamtama, akiwepo Zainabu. Angalau kwa hatua hizi za mwanzo. Amani alimwangalia mchumba wake kwa mshangao kisha akamuuliza, kwani kuna nini? Kwa nini asiwepo Zainabu? Ebu niambie. Okay, ngoja basi nikueleze. Leta habari. Mwenzangu, kidogo nimetaabika kwa sababu habari zilienea huko msibani na inazungumza kwamba Mwanamtama alikuwa ni girlfriend wa Dr. Im na kuwa ndiye aliyemtia mimba na baadaye kumlazimisha kuitoa hiyo mimba. Isitoshe, tendo la kuitoa hiyo mimba inasemekana amelifanya yeye mwenyewe Dr. Im. Habari zinaendelea kusema kuwa marehemu alimpenda mno Dr. Im na pia hakutaka kuitoa hiyo mimba, lakini Dr. Im ndiye aliyeshikilia kuwa lazima mimba ile itolewe. Sababu zinasemwa ni kuwa huyo dokta kwa tiba ni mkware sana, na kwa sasa alikuwa tayari anaye msichana mwingine. Amani alijinamia kidogo kujaribu kuyaingiza aloambiwa na Fatuma akilini mwake na kuyapima kabla hajasema wala kuuliza chochote. Fatuma aliendelea kumaliza maelezo yake kwa kusema, habari nilizozipata ni hizo, ndio maana nikaonea isingekuwa vizuri kuzungumza mbele ya Zainabu kwanza. Au wewe unasemaje Amani? Kwa hilo ni sawa. Isingekuwa vizuri Zainabu kufahamu habari hizi. Amani aliafiki na kutulia kidogo, kisha akaendelea kusema usemi wa kutilia mashaka habari zile kwa kuuliza. Akamwambia, lakini habari hizi unafikiri Fatuma zina ukweli wowote ndani yake? Nina maana zina ushahidi wowote ambao unathibitisha kwamba marehemu Mwanamtama huyo sijui alikuwa ni girlfriend wa Dr. Im? Kusema ule ukweli, Amani mpenzi wangu, hiyo ndiyo kesi ya kujibu. Kama si Dr. Im, ni nani sasa? Mimi binafsi niko upande wa Dr. Im, kuwa si yeye aliyekuwa na uhusiano na marehemu Mwanamtama. Lakini papo hapo pana swala la urafiki kati ya msichana na mvulana. Pana swala la msichana mwenye mimba na daktari mtoa mimba. Kwa hiyo inachanganya hii taarifa. Inawezekana dokta akawa si aliyempa mimba marehemu Mwanamtama. Je, na kumtoa mimba pia so yeye? Sababu wanaozungumza wanahusisha vitu viwili tofauti. Sasa sijui ukweli ni upi, kwamba alimpa mimba kisha akajaribu kuitoa au hajampa mimba ila alikuwa anamsaidia kuitoa. Amani alimwangalia mchumba wake machoni na kumwambia, ukweli ni kwamba Dr. Im hakuwa boyfriend wa marehemu Mwanamtama, wala Dr. Im hakumtoa mimba Mwanamtama. Hebu nieleze zaidi uliyosikia kuhusu urafiki wa Dr. Im na marehemu. Unazungumza vipi? Yaani ulikuwa muda mrefu? Walikuwa wanatembeleana nyumbani kwa kila mmoja wao? Wapo jamaa wote wa pande zote mbili wanaofahamiana au wanaofahamu urafiki huo? Hebu niambie uliyosikia au kuambiwa kuhusu hayo. Fatma alikunja uso kidogo na kung'ata midomo yake kwa kuingiza kinywani. Akainamisha kichwa chake chini kwa sheria kuvuta fikra na kumbukumbu, kisha akasema, kwa niliyoyasikia huko msibani na kuelezwa, inaonekana marehemu na Dr. Im urafiki wao ulikuwa ni wa muda kidogo, si wa juzi, si wa jana. Na swala la kuwa ni nani waliokuwa wanaofahamu uhusiano huo, kwa hiyo ninaweza kusema watu wazima wa nyumbani kwao inawezekana kuwa hawajui lolote kuhusu uhusiano huo, lakini kwa vijana, yani wadogo zake na rafiki zake, hasa wasichana wenzake, nina hakika watakuwa wanajua kuhusu urafiki wa Dr. Im na marehemu, angalau kwa uchache. Amani aliitikia kwa kichwa kukubaliana na aliyoyasema Fatuma, kisha akasema kwa kuuliza, kama sikosei, Fatuma, uliniambia kwamba mdogo wako Zaituni ni mmoja kati ya shoga zake na marehemu waliokuwa karibu naye, au sio? Haswa, nadhani Zaituni ni mmoja kati ya marafiki wa karibu mno wa marehemu. Je, Zaituni anaweza kuwa anafahamu chochote kuhusu urafiki wa marehemu na Dr. Im? Ndio, ni kweli. Nafikiri Zaituni anaweza kujua japo kidogo kuhusu uhusiano wa marehemu na Dr. Im. Unaonaje tukamuita sasa hivi tukamuuliza? Sawa, ngoja nikamuite. Fatuma aliondoka sebuleni hapo na baada ya dakika chache alitokeza akiwa ameongozana na Zaituni. Zaituni, pole kwa msiba wa shoga yako Mwanamtama. Amani alimwambia maneno hayo Zaituni mara tu baada ya kuweza kufika na kukaa mbele yake. Asante shemeji Amani. Samahani sana Zaituni kwa kuchukua muda wako, lakini tulikuwa na ubishani hapa mimi na dada yako Fatuma kuhusu huyo aliyekuwa boyfriend wa marehemu Mwanamtama. Eti wewe unamfahamu? Yupi mmoja wapo? Ina maana marehemu alikuwa na boyfriend wengi? Hapana, ninaowajua mimi ni wawili tu. Huyo mmoja walotengana siku nyingi na wala hayuko hapa nchini. Tunauliza huyo aliyempa mimba kisha akajaribu kuitoa. Ah, Dr. Im. Huyo huyo. Je, wewe unamfahamu? Mbona guna Zaituni? Kusema kweli shemeji Amani, mimi huyo mtu hata simfahamu. Zaidi kwa kumsikia tu, kuelezwa na yeye mwenyewe marehemu. Lakini bahati mbaya sijapata kukutana naye au kumuona. Je, marehemu aliwahi kukueleza kuhusu huyo boyfriend wake? Inavyoelekea alikuwa yeye marehemu anampenda sana huyo mvulana ambaye alisema ni daktari na ni kijana. Lakini inavyoelekea huyo daktari hakuwa anampenda marehemu Mwanamtama kama alivyokuwa anampenda yeye. Marehemu alikuwa kila mara analalamika kuhusu yeye huyo rafiki yake daktari. Samahani Zaituni. Katika marafiki zenu wewe na marehemu, unadhani hakuna yeyote ambaye aliwahi kukutana na huyo rafiki wa Mwanamtama ambaye ni daktari? Nadhani shemeji Amani, wapo wengi tu marafiki zetu ambao watakuwa wanamfahamu huyo daktari. Kwanza ipo party ambayo mimi sikuhudhuria, lakini marehemu alikwenda na huyo boyfriend wake na picha nyingi zilipigwa. Sasa labda uiache kazi hiyo, yani uniache kazi hiyo kuzipata hizo picha za kwenye hiyo party. Nina hakika marehemu atakuwa amepiga picha naye na party. Party yenyewe sio siku nyingi unajua, ni hizi siku tu za karibuni karibuni, juzi juzi tu hapa. Basi kama hiyo party ilifanyika hivi karibuni, bila shaka marehemu Mwanamtama tayari Alikuwa ni mjamzito au sio? Tayari marehemu Mwanamtama alikuwa mjamzito. Uvumi wa kuwa Mwanamtama ana mimba ulienea takriban miezi 3 iliyopita mbona? Sawa sawa Zaituni. Sasa tafadhali jaribu kwa bidii yako yote tuzipate hizo picha na mimi nitapenda kuweza kuziona. Naam. Wiki mbili baadaye, siku iliyopangwa kusikilizwa kesi ya Dr. Im ikafika bana. Kama kawaida, ndugu jamaa zake wote walihudhuria mahakamani kwa minajili ya kusikiliza kesi hiyo, isipokuwa mama yake tu mzazi na rafiki yake mzee Majaliwa. Amani alikuwepo pale mahakamani, pamoja na kwamba picha za marehemu Mwanamtama ambazo inasemekana alipiga na Dr. Im zilikuwa bado hazijapatikana kama ilivyotegemea. Baada ya kesi zipatazo mbili kusikilizwa, ilifuata ya tatu ilikuwa ni Dr. Im. Dr. aliitwa na kusimamishwa kizimbani kisha akasomewa mashtaka yanayomkabili. Sikubali makosa hayo hakimu. Dr. Im alikana mashtaka mbele ya mahakama. Wakili wa serikali mwendesha mashtaka alirudia tena kumuuliza, ina maana hukubali kwamba ulimtia mimba Mwanamtama kisha ukashawishi kutoa mimba hiyo, alafu ukamtoa mimba hiyo kwa kutumia vifaa visivyostahiki tena nje ya hospitali na hiyo kusababisha kifo chake? Dr. Im alipoulizwa kwa mara ya pili, alirudia tena kukana mashtaka na kuongeza ya kwamba kwa mara yangu ya kwanza katika maisha yangu kumwona msichana yule ilikuwa ni usiku ule nilioitwa kwa njia ya simu, na nilipofika nikamkuta hali yake sio nzuri. Niliposisitiza swala la kupelekwa hospitalini, ndipo bwana mmoja niliyemkuta aliyenikaribisha na kujitambulisha kwangu kwa jina la moja tu la Dallas akanifungia mlango wa chumba kwa nje na kuniacha nikishuhudia kutokwa na roho kwa msichana yule. Alizungumza hivyo Dr. Im. Wakili wa serikali mwendesha mashtaka aliyejulikana kwa jina la Zabron Mkuki aliendelea kumhoji. Akamwambia, ndugu Im, unaidanganya mahakama kwa kuiambia kwamba ulikuwa humfahamu Mwanamtama. Dr. Im akasema ni kweli kabisa, nilikuwa simjui Mwanamtama mimi. Ndio usiku ule mimi namuona kwa mara yangu ya kwanza, wala hata simjui. Wakili Zablon aligeuza shingo yake na kumwangalia hakimu aliyekuwa akiendesha kesi ile, ambaye alikuwa ametulia juu ya kiti chake kikubwa nyuma ya meza kubwa juu ya membari. Aliyasikiliza kwa makini majibizano yale, kisha akasema, Mheshimiwa hakimu, inaonekana mshtakiwa ni mwongo, hasemi ukweli. Marehemu Mwanamtama alikuwa hawara yake. Vipi leo aseme eti hajawahi kumuona kabla ya hiyo siku ya mauti wake? Ilibidi sasa Amani anyoshe mkono na hakimu alimwashiria kumruhusu kusema. Amani alisimama, akainama kidogo kumwelekea hakimu kwa ishara ya kutoa heshima kabla ya kuanza kuongea. Kisha Amani akasema, Mheshimiwa hakimu, mshtakiwa Im anavyosema kuwa hakupata kumjua, kumfahamu wala kumuona marehemu Mwanamtama kabla siku hiyo ya kifo chake, hiyo ndiyo hasa. Sasa uongo kwa wapi? Nani anayethibitisha kwamba ndugu Im alikuwa ni hawara wa marehemu Mwanamtama? Alipomaliza kuisha kusema hivyo, Amani alinamisha kichwa chake tena mbele ya hakimu kisha akarudi kukaa. Hakimu aliendelea kumwambia wakili Zablon, "Ndiyo, wakili Zablon, unayo hoja juu ya aliyosema wakili mtetezi Amani?" Ndiyo mheshimiwa. Kwanza kabisa ninaomba waitwe wako mashahidi namba 3, namba 2 kabla hawajaitwa shahidi namba 1 wa kesi hii. Afande Sele na Afande Cosmas waliitwa mbele ya mahakama. Nao mmoja baada ya mwingine waliingia kizimbani na kutoa ushahidi wa jinsi walivyopigiwa simu na Dallas, walivyokwenda kwenye hiyo nyumba Upanga na kumkuta ndani ya chumba pamoja na mwili wa Mwanamtama ambaye kwa wakati huo tayari alikwisha kata roho. Pia walitoa maelezo ya namna mwili huo ulivyopelekwa hospitalini na kupimwa na ikagundulika kwamba marehemu alifariki kutokana na kutokwa na damu nyingi kupita kiasi baada ya kutolewa mimba kwa taratibu zisizo za kawaida nje ya hospitali na pia kwa kutumia vifaa visivyo rasmi. Ripoti ya hospitali ilitolewa pamoja na vifaa.
ambavyo vilikuwa ni mikasi, spoku za baiskeli, vitambaa vyeupe na gloves, ambavyo baada ya Dr. Im kuviona alitambua kwamba ni vitu vile vilivyokuwa vimefungwa kwenye kitambaa cheupe ambacho Dallas aliwakabidhi maafande Sele na Cosmas siku ile ya kukamatwa kwake. Ushahidi wa afande Sele na Cosmas baada ya kutolewa maelekezo yale, kila mmoja wao, wakili mtetezi alisimama akawauliza mmoja baada ya mwingine swali hilo hilo moja tu lililofanana. Akamwambia afande Sele, ulipofika mbele ya mlango wa chumba alichokuwamo mtuhumiwa Im na marehemu Mwanamtama mkiongozwa na Dallas, kabla hamjaingia kuna kitendo gani unachokumbuka kilifanyika? Alipokuwa anaulizwa afande Sele swali hili, alijaribu kufikiri fikiri kisha akasema hapana, sikumbuki kitu chochote. Kwa hiyo nataka kuiambia mahakama kwamba mlipofika mbele ya chumba hicho mlipitiliza tu moja kwa moja na kuingia? Amani aliuliza huku akimtazama machoni kwa kumkazia macho afande Sele. Alishtuka kidogo akasema, ah, ndio, nimekumbuka. Umekumbuka nini? Dallas alikuwa mbele yetu, alituongoza, alifungua mlango. Alifungua mlango vipi? Elekeza mahakama afande. Wewe ni mzoefu wa shughuli kama hizi. Ah, alifungua mlango kwa funguo. Ina maana kwa kutia funguo kwenye kitasa cha mlango, si ndio? Ndio. Kwa hiyo ndugu Im pamoja na marehemu Mwanamtama walikuwa wamefungiwa ndani, si ndio? Ndio. Asante afande. Sina zaidi. Amani alimshukuru yule afande Sele. Afande Cosmas alipoulizwa swali hilo hilo, alijibu moja kwa moja kwa kusema, tulipofika mbele ya mlango wa chumba, Dallas alitia funguo kwenye kitasa cha mlango nao ulifunguka. Ndani ya chumba tulimkuta ndugu Im pamoja na marehemu. Swali la nyongeza kwa afande Cosmas lilitoka kwa wakili mwendesha mashtaka Zablon alipouliza, ndugu Cosmas, ndani ya chumba hicho mlikuta nani? Unasema mlimkuta nani? Tulikuta ndugu wawili, Im pamoja na mwili wa marehemu Mwanamtama. Asante afande Cosmas. Baada ya ushahidi wa afande Sele na Cosmas kutolewa pamoja na vielelezo kuletwa mbele ya hakimu, ilifika zamu ya shahidi namba 1 ambaye anatajwa kuwa ni Dallas. Dallas aliitwa na kuelekezwa aingie kwenye kizimba kilichokuwa upande wake wa kushoto wa meza ya hakimu. Alipoulizwa kuhusu dini yake akasema kwa yeye ni Muislamu. Kwa hiyo kabla ya kutoa ushahidi wake aliapishwa kwa taratibu za Kiislamu. Wa kwanza kumhoji alikuwa ni wakili wa upande wa mashtaka anayemsaidia mwendesha mashtaka Zablon. Akamwambia, ndugu Dallas, wewe unamfahamu marehemu Mwanamtama? Akasema ndio namfahamu. Je, unafahamu nini kuhusu Mwanamtama na Dr. Im? Wao walikuwa ni mtu na boyfriend wake. Ah, yani mtu na hawara yake, si ndio? Hebu tafadhali bwana Dallas, ieleze mahakama ilikuwaje mpaka kifo cha Mwanamtama kikatokea. Dallas alijikohoza kidogo kisha akazungusha macho yake kuangalia watu wote waliokuwepo pale mahakamani isipokuwa Dr. Im ambaye hakumwangalia kamwe. Kisha akaanza kueleza. Marehemu Mwanamtama ni ndugu yangu. Miezi michache iliyopita nilianza kumuona na mabadiliko ya kimwili na kitabia vile vile. Alianza kuwa ni mtu mwenye wasiwasi, fikra nyingi na majonzi. Mimi nilihisi na lazima atakuwa na jambo linalompa wasiwasi. Kwa hiyo siku moja wakati wa jioni nilimkuta amekaa sebuleni peke yake amejinamia. Siku hiyo ndipo nilipomuuliza kwa taratibu na lugha ya kumfariji, na yeye ndipo aliponieleza kwa undani wake. Aliniambia kwamba yeye ni mjamzito wa mimba zaidi ya miezi 2.5. Nilipomuuliza mhusika wa ujauzito huo ni nani, aliniambia kwamba ni Dr. Im. Nikamuuliza sawa, ana mpango gani yeye na huyo Dr. Im? Naam. Dallas alipoelezea alipofika hapo alimwangalia Dr. Im kwa kuibia ibia, na Dr. Im alimtulizia tu macho huku akitoa tabasamu tu la kulazimisha na kutikisa kichwa chake kumsikitikia. Dallas akaendelea kueleza. Nilipomuuliza dada yangu Mwanamtama kwamba ana mpango gani, yani yeye na huyo alompa mimba Dr. Im, Mwanamtama alinipa jibu lililokuwa limenikatisha tamaa. Mwanamtama alisema kwamba yeye anampenda sana Imu na mpaka ikafikia hatua hiyo ya kuwa na mimba anampenda ni kwa sababu yeye Dr. Imu alimwahidi kumwoa. Lakini sasa amebadilika na anamshauri aitoe ile mimba. Mwanamtama aliendelea kunieleza kwamba alipomchunguza rafiki yake huyo aligundua kuwa kuna msichana anayeitwa Zainabu ambaye ndiye aliyekuwa akilini kwa Dr. Imu kwa wakati huo. Kwa hiyo Mwanamtama ndipo alipoona ni afadhali mimba aliyokuwa nayo aitoe kwa shinikizo la Dr. Imu. Kwa hiyo nilijaribu kumsihi asitoe ile mimba, lakini alisema atafikiria. Daras alijipangusa jasho jembamba lililokuwa linamtoka usoni, kisha kwa huzuni kubwa akaendelea kusema, kwa hiyo siku ya tukio mimi nilikuwa nimetoka. Sasa wakati narudi kama saa 8 hivi mchana, nilipoingia nyumbani mara kwa ghafla nilisikia sauti ya malalamiko na maumivu ikitoka chumbani, chumba alichokuwepo Mwanamtama. Nilitaka nigonge chumba hicho lakini nikasita kidogo. Nilihofia huenda marehemu Mwanamtama alikuwa kwenye tendo la mapenzi labda na Dr. Imu, kwa vile alikuwa anataja jina lake humo kwa humo huku akilalama. Mimi nilikwenda chumbani kwangu nikakaa huko kiasi cha kama nusu saa, alafu nikatoka na kuelekea chumbani kwa Mwanamtama. Maskini we. Kwanza mlango nilikuta uko wazi na Dr. Imu sikumkuta, alikuwa tayari amekwisha ondoka. Mwanamtama kwa hiale maumivu aliniambia kwamba tayari amekwisha fanyiwa operation ya kutolewa mimba na akaniomba nimpelekee maji ili ameze vidonge vya kupunguza maumivu vya usingizi, ambavyo vidonge hivyo alipewa na Dr. Imu. Vile vile akanikabidhi business card ya huyo Dr. Imu, nikampa maji akameza vidonge vile, kisha akapata usingizi mzito kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mwanamtama alilala lisali moja jioni, lakini alipoamka hali ilikuwa ni mbaya sana, alikuwa ametokwa na damu nyingi sana. Kwa hiyo nilijaribu kuwasiliana na madaktari zaidi ya watatu ambao nilifahamu wapo karibu na ninapoishi, lakini sikufanikiwa kuwapata. Ndipo mwishowe nikaona ni heri nimpigie tu Dr. Imu mwenyewe. Ndipo nikampigia. Alipofika alimwangalia angalia, akashauri tumpeleke hospitalini. Lakini kwa wakati huo Mwanamtama alikuwa yuko hoi kabisa. Kwa hiyo nikaona hapa ni heri nipigie simu kituo cha polisi ili hata kama tutakwenda hospitalini basi twende pamoja na askari. Hivyo hivyo ndio ilivyokuwa mheshimiwa. Dallas alimaliza maelezo yake kutoa pale mahakamani. Zabron, yule wakili anayemtetea Dallas, alitabasamu na kuonekana yuko kwenye mawazo ya kumbwaga wakili mpinzani wake wakati huo ambaye alikuwa ni Amani. Zablon akamwambia Kim, Mheshimiwa Kim, nadhani mahakama yako tukufu imekwisha sikia shahidi wetu namba 1 ndugu Dallas alivyotoa ushahidi wake kwa ufasaha, ukweli na uwazi kabisa. Naamini hakuna kilichobakishwa ambacho kinahitaji kuelezwa ya kwamba mtumiwa anayo hatia au hana. Ukweli ni kwamba hatia anayo. Hakimu aliyekuwa akiandika kwenye jalada lililokuwa mbele yake pale mezani akanyanyua uso wake na kutamka kwa kusema, ndio, upande wa utetezi, sijui kuna swali lolote ambalo mngependa kumuuliza ndugu Dallas? Amani alinyanyuka akainama kidogo akamwelekea hakimu huku akisema, ndugu mheshimiwa hakimu, yapo maswali mawili. Vema, unaweza kuendelea. Hakimu akamruhusu Amani. Amani alikwenda mpaka kwenye kizimba alichosimama Dallas, akanyanyua uso wake na kumwangalia Dallas machoni. Kisha akamuuliza kwa sauti ya chini ndugu, chini chini tu kidogo, akamwambia hivi, ndugu, umesema jina lako nani? Dallas hakuonekana kupendezwa na swali hilo, vile vile hakuwa tayari kujibu, kwa hiyo alitafuta tu msaada kwa kumwangalia hakimu kwa jicho la huruma huku akibaki kimya. Akaambiwa jibu swali lililoulizwa shahidi. Hakimu akamwambia kwa sauti ya kumwamrisha kidogo. Dallas akarudisha uso wake aliokuwa ameukunja na kumwangalia Amani kwa sauti ya dharau, akajibu, jina langu naitwa Dallas Meja. Amani alitoa tabasamu na kumuuliza, ndugu Dallas Meja, una uhusiano gani na marehemu Mwanamtama? Sasa nimeshasema kwamba ni ndugu yangu. Haitoshi bwana Dallas. Kwani kwa Watanzania huwa tunaitana ndugu. Kwa mtu yeyote anaweza kawa ni ndugu yako. Kwa maana hiyo ya Kitanzania. Nataka uiambie mahakama, undugu wenu halisi ni wa vipi wewe na marehemu Mwanamtama? Baba mmoja, mama mmoja, Mama mmoja baba mmoja, au mama tofauti tofauti au baba tofauti, yani binamu yako, mpwa wako, mtoto wa shemeji yako au vipi? Hebu eleza mahakama. Wakili Zablon aliinuka akatoa heshima kwa kuinama kidogo, kisha akasema kwa sauti ya juu, kuna pingamizi mheshimiwa hakimu. Wakili mtetezi anajaribu kumuuliza maswali mengi shahidi Dallas yasiyokuwa na maana ili ampotoshe tu katika ushahidi wake mzuri aliotoa. Hakimu akatoa sauti ya kawaida kabisa kabisa, sauti ya kawaida bali ya kuto kumkubali wakili Zablon kwa kumwambia kwamba pingamizi hilo halikubaliwi wakili, kwa upande wa mashtaka, naomba utulie. Akamgeukia wakili mtetezi akamwambia, unaweza kuendelea kumuuliza maswali shahidi. Amani alitoa tabasamu kubwa mno, kisha akamgeukia Dallas tena akaendelea kumuuliza, tueleze bwana Dallas, uhusiano wako halisi wewe na marehemu Mwanamtama ni upi? Dallas aliangalia chini kama anafikiri, kisha akamwangalia Amani kwa jicho la kuua na kujibu kwa sauti ya chuki, ni binamu yangu. Oh. Endelea tafadhali. Binamu yako yani vipi? Yani mtoto wa nani? Yani baba mkubwa, baba mdogo, shangazi au mjomba? Ni alikuwa ni mtoto wa mjomba wangu. Ah. Mwanamtama enzi za uhai wake alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi Kijitonyama. Na wewe ulikuwa unaishi wapi? Mimi nilikuwa naishi Upanga. Amani akamwangalia Dallas kwa dakika chache, alafu akamuuliza, marehemu Mwanamtama alikuwa anaishi na nani? Yaani huko Kijitonyama alikuwa akiishi. Dallas akaonekana kugwaya kidogo na kuonyesha chuki za wazi wazi dhidi ya Amani. Alikuwa anaishi na wazazi wake. Basi hao tu. Basi nini sasa? Si nishakujibu alikuwa anaishi na wazazi wake. Dallas anajikuta sasa anaanza kupanic. Anamjibu Amani kwa kumuuliza maswali na yeye bila hata kujitambua. Amani alitabasamu bila kuhamaki. Akamfafanulia swali lake akamwambia, nina maana marehemu alikuwa anaishi na mama, baba yake au yani kaka yake, hana dada, hana bibi, hana shangazi anaishi naye, yani alikuwa anaishi na nani? No, alikuwa anaishi na ndugu zake, wako dada zake, wapo kaka zake, hata bibi zake pia mama yake wapo. Ndugu Dallas, je, kwa ufahamu wako huko nyumbani kwa mjomba wako, yani baba yake na marehemu Mwanamtama, huko Kijitonyama uliposema wewe, kuna simu? Dallas alionyesha dhahiri kuwa amekwisha anza kuchoshwa na vijimaswali vidogo vidogo vya kipuuzi, lakini alihimizwa na hakimu avijibu viswali hivyo vya kipuuzi. Alimjibu Amani kwa kutoa habari zote kuhusu simu. Akamwambia ndio ipo simu ya mkononi ndani ya nyumba hiyo iliyoandikishwa kwa jina la baba yake na Mwanamtama ambaye anaitwa Zaidi Halifa Mwangazi. Chombo cha simu ni kimoja tu katika nyumba hiyo ambacho kipo sebuleni. Dallas alijibu hivyo na kumaliza kwa kumtajia nambari za simu iliyokuwa nyumbani kwa baba yake Mwanamtama. Kwa hiyo nyumbani kwa baba yake Mwanamtama Kijitonyama kunaishi watu zaidi ya wawili, wake kwa waume na familia moja. Nyumba hiyo ina simu ambayo inafanya kazi, na bahati nzuri nambari za simu hiyo bwana Dallas unazifahamu. Lakini wakati Mwanamtama hajafa na baada ya operation kama ulivyoeleza mwenyewe, ukuweza kupiga simu nyumbani huko Kijitonyama na kueleza hali halisi japo kwa mtu mmoja? Kwa nini? Na wakati wewe huhusiki na lolote linalohusu utolewaji wa mimba ya Mwanamtama. Ni kitu gani kilichokufanya uhofie wakati wewe huna hatia yoyote ile katika tukio zima lililotokea? Amani alimuuliza hivyo Dallas. Dallas alikunja uso wake na kumkazia macho Amani, kisha akajibu kwa taratibu na sauti ya chini chini kwa kusema, sikumfahamisha jamaa yoyote ule wa marehemu wa Mwanamtama kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa la mimba, ilikuwa halifahamiki kwa mtu yoyote wa familia ya Mwanamtama, kwa hiyo ilikuwa ni siri. Ilikuwa ni siri isipokuwa wewe Dallas, si ndio?
Amani aliuliza kwa njia ya maelezo huku akimkodolea macho. Jamaa akasema ndio, isipokuwa mimi. Dallas alijibu kwa sauti ya kushangaza. Sasa kwa nini iwe ni wewe tu Dallas uliokuwa ukijua ujauzito wa marehemu Mwanamtama katika familia nzima? Familia ambayo wapo dada zake, kaka zake, bibi yake, vile vile ukiachilia mbali baba na mama yake mzazi. Marehemu mimi aliniamini, ndio maana akaniambia mimi kwamba ana mimba. Alikuamini wewe. Alikuamini wewe mwanamume kwa swala hili la mimba, ambaye si baba mzazi wala si kaka yake wa kuzaliwa. Na akawaacha kuamini wote hao kati ya ndugu zake wa kike aliozaliwa nao, mama, bibi ambao ni wanawake wenzake, akaja kukuambia wewe. Wakili anayemtetea Dallas, Zablon, alisimama baada ya kumsikia Amani anasema hivyo. Alinamisha kichwa chake kumwelekezea hakimu kisha akasema, samahani mheshimiwa hakimu, inaonekana wakili mtetezi hana hoja ya kumhoji shahidi wangu Dallas. Anayojaribu kufanya ni kumbabaisha tu shahidi na kupoteza muda. Swala la mtu kumwamini mtu halina ulazima wa kuwa mtu huyo ni mwanamke au mwanaume. Hakuna sheria ya mila, dini wala serikali inayosema kwamba mwanamke ni lazima amwamini mwanamke mwenzie tu au mwanamke hana ruhusa kumwamini mwanaume. Hakimu alinyanyua kalamu yake akaandika katika karatasi zake alizokuwa nazo juu ya meza. Kisha akaitoa kalamu hiyo na kumwangalia Amani na kumuuliza, wakili mtetezi, unacho cha kuongeza? Amani akasema ndio mheshimiwa hakimu. Umemsikia wakili wa upande wa mashtaka alivyosema? Jaribu kuwa muwazi na fanya haraka haraka kwa shahidi tafadhali. Unaweza kuendelea. Amani alitoa tabasamu kubwa la shukrani mbele ya hakimu, akatoa heshima, kisha akamgeukia tena Dallas ambaye ilionekana wazi sura yake kwamba alimchukia mno Amani kwa wakati ule. Amani akamuuliza, Bwana Dallas Meja, hivi ni kwa nini ulimfungia Dr. Imo alipokuwa na Mwanamtama wakati huo hali yake ikiwa ni mbaya sana, lakini bado hajafa? Ulipokuwa unawapigia simu polisi na kuwasubiri, kwa nini uliwafungia kwa nje na ufunguo? Nilifanya hivyo kuamini kwamba kama nisingefunga mlango kwa ufunguo, Dr. Imo angeweza kukimbia. Bwana Dallas Meja, nakumbuka uliiambia mahakama kwamba Dr. Im alitaka au alitoa ushauri wa kwamba Mwanamtama kabla hajafa apelekwe hospitalini. Ndio, alitoa ushauri huo. Sasa kwa nini hukutaka kufuata lile alilolishauri? Kwa sababu nilijua kwamba Dr. Im atakapofika hospitalini angeweza kutafuta njia kuweza kulikwepa hili tukio alilolifanya la kutoa mimba. Lakini je, Bwana Dallas, hukufikiri kuwa maisha Mwanamtama penginepo yangeweza kuokolewa na umauti? Dallas alinamisha shingo yake chini na kubaki kimya pasipo kutoa jibu. Amani alimpa muda wa sekunde chache na alipomuona kuwa hajatoa jawabu la swali hilo akamwambia, nadhani hilo hukulifikiria Bwana Dallas Meja. Kwa hiyo ngoja nikuulize swali jingine. Umeiambia mahakama kwamba Mwanamtama kabla ya kifo chake, mara baada ya kufanyiwa utoaji wa mimba, alikupa ulichokiita business card ambayo ilikuwa ina namba ya simu ya Dr. Im. Ndio alinipa business card ya Dr. Im. Tafadhali Bwana Dallas, nakuomba uoneshe mahakama hiyo kinachoitwa business card uliopewa na marehemu Mwanamtama. Tuoneshe mahakamani hapo. Bwana Dallas alianza kutokwa na jasho na badala ya kutoa alichoambiwa atoe, akatoa kifuta jasho kutoka kwenye mfuko wake wa suruali, akajipangusa jasho lililokuwa likimtoka juu ya paji lake la uso na shingoni. Wakili Amani alimwangalia kwa makini na akatambua kwamba swala hilo la business card nalo limempa shida Dallas. Kabla hajaendelea na kumuuliza maswali mengine, Amani alimwomba hakimu amruhusu yeye Amani amuulize maswali machache mtuhumiwa Dr. Im, kisha ndipo aendelee tena na Dallas. Hakimu alitoa ruhusa. Amani alisogea upande wa kizimba alichosimama Dr. Im na kuanza kumuuliza kwa kumwomba. Akamwambia, tafadhali Dr. Im, ninaomba uionyeshe mahakama business card yako. Au kama unayo hapo ulipo, kama yupo jamaa yoyote uliowahi kumpa na yuko hapa mahakamani, basi mtaje ili mahakama iombwe imwachie mtu huyo atoe kadi hiyo kama ataweza kuwa nayo.
Dr. Im alitabasamu kidogo kisha akasema kwa kuiambia mahakama, Mheshimiwa Hakimu, ninathibitisha mahakama yako tukufu kwa kuapa kwa imani ya dini yangu kwamba pamoja na kuwa ninayo simu ya kiganja na ninayo kazi ya kuajiriwa yenye wadhifa wa udaktari, lakini mpaka leo sijawahi kutengeneza au kumiliki business card yoyote ile, licha ya kuambiwa kwamba nilimpa mtu. Amani alimwangalia Dr. Im kwa uso mchangamfu sana na wenye kuridhika na jawabu alilolitoa. Kisha akaendelea kumuuliza swali la msisitizo wa jawabu lake. Akamwambia, ina maana Dr. Im, wewe hujawahi kuwa na business card ya kwako wewe mwenyewe? Hapana, bado sijawahi kumiliki business card yangu mimi mwenyewe. Kwa upande wa mashtaka, ndugu Zablon aliyekuwa amekaa kimya kwa muda mrefu akazuka, akaomba apewe ruhusa ya kutoa maelekezo kidogo, naye akaruhusiwa. Akasema, Mheshimiwa Hakimu, wakili mtetezi anamuongoza anayemtetea ndugu Im aseme analolitaka aseme, ambalo ni kukataa kwamba yeye Im eti hajawahi kumiliki business card zenye jina lake na namba yake ya simu. Na ndio maana Im anakataa kusudi tu ionekane kwamba ndugu Dallas anasema uongo mbele ya mahakama, kitu ambacho sio kweli. Ukweli ni kwamba Dallas alimpigia Dr. Im simu na Dr. Im alipata na kupokea simu hiyo. Isitoshe akatekeleza ujumbe wa simu hiyo ambao ni kufika nyumbani kwa Dallas Upanga. Angeweza kuipata vipi nambari ya simu ya Dr. Im kama sio kweli marehemu Mwanamtama alimpa business card Dallas kabla hajafa? Wakili Zablon aliyesema hayo kisha kakaa. Hakimu akamruhusu Amani aendelee na mahojiano yake. Ndipo Amani aliposema, Mheshimiwa Hakimu, Dr. Im hana business card na wala hajawahi kutengeneza business card. Dallas hakupewa business card na marehemu Mwanamtama, na ndio maana akawa hana jibu kumuhusu swala hilo, kuhusu swala hilo. Dallas ndiye mhusika mkuu, Mheshimiwa Hakimu, na ndiye aliyesababisha kifo cha Mwanamtama. Naam, watu wote waliokuwepo mahakamani hapo walinyanyua nyuso zao na kumwangalia Dallas. Dallas ambaye yeye mwenyewe hakumtazama mtu yeyote zaidi tu ya Amani. Alikuwa akimwangalia Amani kwa jicho la kuua, naye aliendelea kuieleza mahakama kwa kuieleza tuhuma kwa Dallas. Akaelekezea tuhuma kwa Dallas. Amani akasema, Mheshimiwa Hakimu, kutokana na ushahidi uliotolewa mbele ya mahakama yako tukufu, ndugu Dallas Meja ambaye ametajwa kuwa ni shahidi namba 1, inaelekea ndiye alisababisha kifo cha Mwanamtama. Yeye peke yake ndiye aliyefahamu kwamba marehemu alikuwa na mimba. Ni yeye ndiye licha ya kuijua namba ya simu ya nyumbani kwa baba yake marehemu pamoja na kuijua familia nzima marehemu, alishindwa kupiga simu kwao wakati Mwanamtama alipokuwa mahututi. Na kwa sababu yeye Dallas ndiye mhusika wa mimba ile, alihofia familia marehemu. Ameweza kujua kila kitu kuhusu familia hiyo kwa vile yeye ndiye aliyekuwa boyfriend au hawara wa mwanarehemu Mwanamtama. Na ndio maana Mwanamtama akawa anakwenda Upanga nyumbani kwa Dallas kwa shida zake zote zinazohusu ujauzito huo, kwa vile Dallas ndiye mhusika. Mheshimiwa Hakimu, ndugu Dallas ndiye aliyeharibu kutoa mimba ya Mwanamtama bila mafanikio, na ndipo baadaye akabadilika, na bila shaka katika kuhangaika kwake huko akafanikiwa kupata jina la Dr. Im pamoja na la mchumba wa Dr. Im, Zainabu, na akafanikiwa kupata namba yake ya simu. Hapo ndipo alipoona kwamba ndio nafasi ya yeye kujivua kutoka kwenye hatia hiyo na kumvisha Dr. Im asiyekuwa na hatia. Alimpigia simu Dr. Im na Im alikubali kwenda Upanga. Dallas akaona kuwa mtego wake umenasa. Dr. Im alisisitiza swala la kumpeleka Mwanamtama hospitali, lakini Dallas alikataa. Kwa nini akataa? Kwa sababu alikwisha jua kwamba maisha ya Mwanamtama yalikuwa katika hatari ya kusubiri saa na wakati, na kama angekubali kwenda hospitali, wa kwanza kutuhumiwa angekuwa ni yeye Dallas na wala sio Dr. Im. Ndipo alipomfungia Dr. Im chumbani kwa funguo, akijua fika kwamba Mwanamtama kwa wakati ule angekata roho. Na ndivyo ilivyokuwa. Ingawa swala la hospitali alikataa, lakini ndugu Dallas hakusita wala kukawia kupiga simu polisi, kwa vile alikuwa na haraka ya kumtia hatiani Dr. Im. Mheshimiwa Hakimu, kwa ushahidi zaidi kuwa Dallas ndiye mwenye hatia ni kule kuleta vifaa vilivyotumika kwa kutolea mimba. Na la mwisho na la ukweli kabisa ni kuwa siku ya Jumamosi ya tukio hilo, Wakati aloutaja Dallas kwamba marehemu Mwanamtama alikuwa anafanyia operation ya kienyeji ya kutolewa mimba, Dr. Im kwa wakati huo na tarehe hiyo na siku hiyo alikuwa yuko sehemu nyingine na mtu mwingine. Kwa hiyo haiwezekani kabisa Dr. Im huyo huyo mmoja awe sehemu mbili kwa wakati mmoja. Ni dhahiri ya kwamba ndugu Dallas ndiye aliyekuwa akifanya shughuli ya kumtoa mimba Mwanamtama, mimba ile aliyokuwa amempa yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, ninaiomba mahakama yako tukufu imtie hatiani ndugu Dallas Meja na kumwachia huru ndugu Im Kasongo. Asante. Naam. Amani baada ya kuyasema hayo yote alirudi palipokuwa na kiti chake akaketi. Hakimu aliendelea kuandika na mwisho alinyanyua uso wake na kusema, kesi hii imehairishwa mpaka baada ya wiki 2 kutoka leo. Pia akaomba pande zote mbili kama kuna ushahidi wowote zaidi ya unaohusu ile kesi basi upelekwe siku hiyo iliyopangwa na kusikiliza kesi tena. Wakati kwa siku ile ilikuwa imekwisha, kesi ya Dr. Im ilikuwa ni ya mwisho kusikilizwa kwa siku hiyo. Mahakama bado iliamuru Dr. Im abaki rumande na Dallas hakutiwa ndani, ingawa aliambiwa ni lazima uwepo siku hiyo nyingine ya kusikilizwa kwa kesi ile kwa vile ushahidi wake bado ulikuwa unahitajika na pia aende na vielelezo zaidi kama vipo. Wakati takriban watu wote wameshasambaratika kutoka mahakamani hapo, kijana Amani alikuwa amesimama nje ya mahakama akizungumza na mzee Musa na Jabir. Ghafla alikuja mtu mmoja kwa kasi mpaka pale walipokuwa wamesimama. Mtu huyo alikuwa ni Dallas. Alipofika karibu yao alitoa salamu kisha akanyosha mkono wake kumpa Amani kiganja. Bila hofu yoyote Amani alipokea kile kiganja kwa kukutanisha na cha kwake. Dallas kiumri alikuwa ni mkubwa kuliko Amani kwa zaidi ya miaka 15, lakini kwa kimo na maumbile na rangi yao ya ngozi vilifanana kidogo. Dallas alitoa tabasamu kubwa na kutamka kwa kumwambia Amani, hongera bwana mdogo akili. Unaonekana una kipaji na ni hodari mno wa kutetea unaoweza kuwatetea, lakini nakusikitikia kukuambia kwamba unayemtetea ndiye mwenye hatia na wala si mimi uliyetangaza kunitia hatiani. Tutashinda ndugu, na mimi nakuhakikishia wewe huwezi kushinda katika hilo, mimi ndo nitashinda. Amani alitoa tabasamu kubwa lililofanana na la Dallas na alitokalo kwa mtu anayejiamini. Amani alijitambulisha kwa Dallas bila hofu yoyote, akamwambia, Amani, Amani Mirambo, wakili Amani Mirambo ndo mimi. Akatulia kidogo wakili Amani, kisha akaendelea kumwambia, Bwana Dallas Meja, na mimi ninasikitika kwa kujulisha kwamba Dr. Im hana hatia, na kama unasema sie wewe uliye na hatia, basi nina hakika kwamba unamjua mwenye hatia ni nani, lakini sio Dr. Im. Dallas kwa mastaajabu ya wote waliokuwepo pale aliangua kicheko kikubwa sana wakati Amani, Mzee Musa na Jabiri wanamtazama. Jabiri alikuwa mwangalii tu, bali alikuwa anamkodolea macho na kumtazama vizuri sana. Unajua wakili Amani, ninatakiwa au tuseme inabidi nikuchukie sana kwa sababu yaliyotokea muda mchache uliopita ndani ya chumba cha mahakama. Lakini baada yake ninahisi ninakupenda wakili Amani. Kwa nini tusijaribu kwa marafiki? Nani anayejua penginepo siku moja nitakuhitaji uwe mtetezi wangu katika kesi nyingine, sababu katika hii nina hakika utakwama tu. Amani alimwangalia na kujaribu kumpima akilini mwake, yuko sawa kweli huyu, ili aweze kutambua alikuwa anakabiliana na mtu aina gani. Kitu kimoja alichojithibitishia Amani ni kwamba Dallas kwa vyovyote vile atakavyokuwa ni mtu mjanja mjanja sana, ni lazima achukue tahadhari. Lakini hapo hapo alifikiri kwamba ipo haja ya kumtambua zaidi, huenda akapata kitu kitakachomsaidia katika kumtetea Dr. M. Kwa hiyo aliamua hapo hapo ajaribu kidogo tu kuwa mjinga mbele ya Dallas kwa kumkubalia anavyotaka. Akamwambia hakuna shaka bwana Dallas, na tujaribu kwa marafiki, huenda na mimi nikapata hisia za kukupenda, sababu sasa hivi ninakuchukia sana, hasa kwa ajili ya uzushi ulomzushia Dr. M. Sawa basi wakili Amani, sawa, hamna shida.
Niruhusu nikutembelee nyumbani kwenu. Tutazungumza mengi tutakapopata nafasi. Karibu sana nyumbani kwetu wakati wote ule, kwani pamoja na kukuchukia lakini sikuogopi. Nami pia usiniogope bwana mdogo akili Amani, usiniogope. Ningependa uniheshimu tu kwa vile mimi ni mkubwa kuliko wewe. Kwa heri Amani, tutaonana siku nyingine. Dallas alimjibu na kisha kaondoka kama alivyokuja, kwa mwendo wa haraka haraka na kuwaacha kina Amani wanashangaa. Mara baada ya kuondoka, Jabiri alimgeukia Amani na kumwambia, Amani, jadhari sana na mtu yule. Kata kabisa kuwa karibu na jamaa yule tafadhali. Mimi nimemwangalia sana na nimemtambua kwamba nimemwona kabla ya hapa. Amani akawa anavutiwa na maneno ya Jabiri ya usuyo Dallas. Akatega masikio na kumuuliza, unasema umewahi kumuona Dallas kabla ya kumuona hapa? Ndio. Nimekwisha kumuona jamaa yule, lakini alikuwa anajiita kwa jina lingine. Mzee Musa pamoja na Amani ilibidi wamtulizie macho yaliyojaa shauku ya kutaka kujua zaidi. Ndio, yule jamaa anayejiita Dallas nimewahi kumuona katika jiji la Arusha, tena mahakamani hivi hivi kama nilivyomwona leo, siwezi kukosea, ndio yule yule. Lakini wakati huo alikuwa anajiita Abdi na sio Dallas. Alikuwa anajiita Abdi, Abdi, Abdi na sio Dallas. Hapa mmesema anajiita Dallas nani? Anajiita Dallas Meja. Huyu ndio huyu huyu, wala simfananishi. Sababu hata huko Arusha ilikuwa ni kwenye kesi inayohusu kashfa moja kubwa sana iliyozuka na kuzungumzwa na watu wengi wa mji mzima wa Arusha. Na huyu bwana alikuwa ni mmoja wa mashahidi. Hivi hivi haitwi Dallas, anaitwa Abdi. Mimi namjua. Naam, msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose katika mwendelezo hii simulizi. Jabir anamwaga ukweli wote ya kwamba Dallas anamjua. Alishawahi kumuona Arusha kwenye kesi kama hivi hivi, lakini sio kwa jina hilo la Dallas, alikuwa anaitwa Abdi. Je, ni kweli ni yeye au sio yeye? Basi tukutane katika mwendelezo hii simulizi, tujue nini kilichoweza kujiri. Msimulizi naitwa Uncle J. Linapatikana pale Instagram Uncle J. Hakikisha unaiandika kwa Kiswahili, yani Uncle J. Bye bye. Tukutane katika sehemu inayofuata.